Ni kweli. Naitwa Mohamed Mazrui, mkurugenzi mtendaji wa Fly Zanzibar. Ni kweli kwamba kuna ndege yetu ambayo ilikuwa inafanya operations katika visiwa vya Komoro, iko kule kwa mkataba, ilipata hitilafu na kupoteza mawasiliano jana saa 6:30 mchana. Tulianza kupata taarifa kutokana na mifumo yetu ya ufuatiliaji wa ndege, I mean online tracking system ya kampuni. Tukahisi kwamba kuna safari fulani imekatika katikati, haikufika uwanja wa ndege. Haikuchukua muda mrefu, tulianza kupata simu kutoka Komoro kama ndege imepoteza mawasiliano, na tuwa assist kama hii tracking system yetu imeonyesha exact position. Kwa hivyo tukamwambia sisi tracking system inaonekana ni maili kama 1.5 kutoka katika uwanja wa kisiwa cha Muheli. Ndege ilikuwa imebeba marubani wawili wa Tanzania na abiria 12, wote ni raia wa Komoro. Hadi hivi sasa hakuna taarifa yoyote kupatikana kwa hali yoyote rubani na abiria. Yaliyopatikana ni mabaki ya ndege. Wao wanasema wamepoteza mawasiliano mwisho, na mara ya mwisho rubani aliripoti kubadilika kwa hali ya hewa na akawa na dhamira ya kurudi Moroni alikotokea, kwa sababu safari yenyewe ilikuwa inatoka Moroni kwenda Muheli. Wote ni wa Tanzania. Mmoja rubani mkubwa anaitwa Adil Sultan Khamis na msaidizi wake anaitwa Ashraf Abdallah Juma. Kwa upande wetu sisi, kwa vile hii ndege tulikodisha kwa kampuni ya kule, jambo la kwanza ni kwamba wao wali initiate search and rescue, yani utafutaji. However, ilichelewa kidogo kutokana na mazingira ya hali ya hewa. Upepo ulikuwa mkali sana, kwa hivyo boti hazikuwa na uwezo wa kwenda katika eneo. Lakini kufika saa 10 jioni tukapata habari kwamba kuna bot zilikwenda kule na kuweza kuobserve debris, yani mabaki baki ya ndege yameonekana katika ile eneo ambalo sisi tulioeleza exactly tracking yetu ilifikia ile ndege. Definitely, definitely that's a procedure. Immediately baada ya kupata hiyo suspect ya huko, tuliwasiliana, tuliinitiate incident report kwa Tanzania Civil Aviation Authority. Ni 5HMZA. Immediately tuliinitiate kuenda kule, na ninavyokuambia hivi ndani ya nusu saa au dakika 45 tumesha arrange ndege ya kwetu nyingine kwenda huko. Familia huyu rubani mmoja na mimi ni mwanafamilia wake, ni mtoto wetu na ni mtoto wa ami yangu, na huyu mwingine tumeshajulisha wazee wake na wakasema kwamba kuna wanafamilia watatu watakwenda katika msafara. Asante. Na kule Komoro tuna mawasiliano vizuri na balozi na tuko karibu na yeye yuko karibu katika kufuatilia hili swala kwa niaba yetu sisi.